Nitampataje? Mbona ni kama anateseka, ili hali wengine wanapiga hatua katika maisha yao? Sikiliza ndugu, sikiliza dada. Destiny helper ni mtu ambaye anakuja kwa maisha yako ili akusaidie uweze kufikia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikawa hujaelewa destiny helper, kwa sababu kuna wengine waweza kuwa destiny helper wao amekuja, lakini hawajagundua kwamba amefika. Hawajagundua kwamba amefanya nini? Amefika. Tutarudi pale commanding your morning to the Lord. Maana destiny helper, msaidizi wa hatima yako huenda amekuja, lakini wewe hujatambua kwamba amekuja. Ni kwa sababu shetani amekuvisha sanda la giza, hauonekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Destiny helper. Kuna wasaidizi wa hatima yako ambao watakuja katika maisha yako, wale wa muda mrefu na wale wa muda mfupi. Na ikawezekana kama unatembea ndani ya giza, maanake kuna wasaidizi wa hatima yako wa muda mrefu na muda mfupi. Akawa amekuja kwa muda mfupi, akakufanyia jambo, muda wake ukawadia, akaondoka. Kwa kutojua, ukawa wewe bado unalalamikia yule alikuja, ikawa akafanya hivi, akaondoka. Ni Mungu alimleta kwa muda mfupi kisha aondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna destiny helpers wa muda na kuna destiny helpers wasio wa muda.
Muda.
Nazungumza na mtu asubuhi ya leo.
Yes.
Ikawa tu amekuja akakusaidia kutoka mahala pamoja hadi mahala pengine, wakati wake ukaisha, yeye akaelekea. Sasa wewe ukabaki pale, haujagundua kwamba alikuwa msaidizi wangu wa muda mfupi, anisaidie kisha yeye aende zake. Ukabakia kulalamika pale, mimi niko hapa, mimi niko hapa, nimefanyiwa hivi. Ni kwa sababu unatembea ndani ya giza, haujaona kitu ambacho kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awe tu amefika akusaidie, lakini hujui. Kwa wale huenda msaidizi wako wa hatima yako amefika, lakini hujajua. Giza. Bwana Yesu asifiwe. Wale ukikumbuka story ya Yesu Kristo alipofika Yerusalemu, napata watu wako wametambua amekuja. Na ukaona Yesu analilia watu wa Yerusalemu kabisa, maana hawajatambua kwamba amekuja. Alikuwa msaidizi wao, amefika, lakini hawajajua. Bwana Yesu asifiwe. And remember, any person can be a destiny helper. Mtu yeyote huenda akawa msaidizi wa hatima yako. Destiny helper huenda akawa mtu yeyote tu. Si lazima awe mtu mwenye pesa, mwenye mali, mwenye vyeo. Just a commoner in the village. A commoner in the village. Mtu yeyote tu ambaye ako pale nyumbani. Kwa hivyo asubuhi ya leo, maana msaidizi wa hatima yako huenda akawa mtu yeyote, usije ukamdharau mtu. Ulivyomuona leo, keshoye huenda amebadilika 100%, au muoni jinsi alivyokuwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Destiny helpers huenda wakawa wa level ya chini, wa status yoyote. Praise the living God.
Amen.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Bwana. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Zaburi 121. Kitabu cha Zaburi 121. Tutaanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Yesu wangu Umeiponya roho yangu, kweli wewe ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru Yesu wangu, Yesu wangu. Umeiponya roho yangu, kweli wewe ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Imba Yesu,
Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu,
na mimi nitakushukuru. Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8, Psalms 121 verses number 1 to 8. Katika lugha ya Kiswahili nasema, nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Ni swali. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Kisha mstari wa mwisho unasema, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Destiny helpers, msaidizi wa hatma yako. Mstari wa kwanza unasema, nitayainua macho yangu nitazame wapi? Milimani. Alafu mstari wa pili nakuuliza swali, msaada wangu unatoka wapi? Macho umeyainua unatazama wapi? Mlimani. Kisha unajiuliza, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu utatoka kwa nani? Kwa Bwana. Maana Biblia inasema mwanadamu anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Jeremiah 17:5. Mwanadamu anayetegemea mwanadamu amefanya nini? Amelaaniwa. Ukisema msaada wangu kwa mwanadamu, wewe umelaaniwa. Msaada wako uko kwa nani? Kwa Mungu. Praise the living God. Look at verse number 4. In English, he will neither surrender nor sleep. He will neither surrender nor sleep. Hata kuacha. Kwa hivyo, destiny helper number 1 ni nani? Mungu. Destiny helper number 1 wako ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja akasema, tenda wema nenda, tenda wema nenda. Na kuna wale wa kulalamikia wanadamu kwamba nimemsaidia akanitupa, nimemsaidia akanidharau, nimemsaidia akaniwacha. Usitegemee mwanadamu, tenda wema nenda zako. Maana wakati wewe unamsaidia mwanadamu, uko katika huduma ya Mungu. Ni Mungu ambaye amekutuma kamsaidie yule, na ni kweli umemsaidia, na mahali ambapo amefika kidogo kila anapata ni cha maisha yake tu. So wakati unalalamika na yeye hana uwezo wa kukupa, hata kama alikusaidia, basi wewe umefanya nini? Umelaaniwa. Maana unategemea mtu, unategemea binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia itaendelea kwa kusema, apandacho mtu hufanya nini? Huvuna. Apandacho mtu huvuna. Alafu ukisoma kitabu cha Mithali, Proverbs 6:18, 7 things that God hates. Mstari wa mwisho pale unanifurahisha. A man who sows discord. A man who sows discord. Vitu ambavyo Mungu hajawahi vipenda. Na Biblia inakukumbusha chochote ambacho unakipanda unakivuna. Na katika kitabu cha Mithali 6:18 kuna vitu 7 ambavyo Mungu havipendi. Ulimi, sowing discord, Sasa ukipanda, if you sow discord, then at the end time you will reap discord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God.
Amen.
Angalia mstari wa 5 wa Zaburi 121 mstari wa 5. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli, mkono wako wa kuume. Uvuli, msaidizi wako. Kwa hivyo mtu ako pale anamtegemea mwanadamu, Biblia inamkumbusha Bwana ndiye msaidizi wako, Bwana ndiye uvuli wako, Bwana ndiye mkono wako wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Ni lini mtu huyu atakuja? Ni lini my destiny helper atakuja? Ni lini msaidizi wa hatima yangu atafika? Anafananaje? Anatoka wapi? Anakuja kunifanyia nini? Ni swali tunajiuliza asubuhi ya leo. Yuko wapi msaidizi wa hatima yangu? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine hadi saa hizi wamechanganyikiwa zaidi, hasa vijana na wasichana wamechanganyikiwa zaidi. Hawakumbuki kwamba destiny helpers kuna wale wa muda mrefu na kuna wale wa muda mfupi. Kijana akakutana na msichana akakosa kuelewa Mungu amemkutanisha na msichana huyo kwa ajili hii. Yeye akaangalia msichana akaona binti ndani yake. Msichana akakutanishwa na kijana kwa njia, akakosa kuelewa kijana huyu nimekutanisha na wewe wa kazi gani, akaona Bwana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana amekuletea mtu huyo kwa muda mfupi tu ili akusaidie upige hatua kutoka mahali pamoja hadi pengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida ya mchanganyiko huo wa kutoelewa msaidizi wa muda mrefu na msaidizi wa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya miaka miwili kwa watu hao, miaka miwili, miaka mitatu, mitano, nasikia anatembea pale anasema she broke my heart, he broke my heart. Unabakia pale pale, mwaka baada ya mwaka uko pale, siku baada ya siku uko pale. Haujaelewa msaidizi wa hatima yako huyu alikuja wa muda mrefu, alikuja wa muda mfupi, na alikuja kusaidie upige hatua ipi. Bwana Yesu asifiwe. Unabakia pale pale miaka yote, miaka yote. Mungu alipokutanisha na msaidizi wa hatima yako, you did not command it before the Lord. Shetani naye akakutangulia, akakuvisha giza, ukakosa kuelewa maana ya mtu huyo katika maisha yako. Ndio miaka yote unabakia unazunguka mahali pamoja. You are just stagnating in one place, not discovering sababu ya msaidizi huyo katika maisha yako. Inua mkono kama naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajiuliza, ni Mungu alikwambia nimekuletea hawe mke, alikuletea hawe mwanamume? Kisha wewe unabakia pale unalalamika kila uchao, kila uchao, amefanya hili, amefanya lile. Mwimbaji mmoja kaimba, amefanya hili, amefanya lile, amenipa jina, Baba nina kushukuru. Alikutana tu na wewe, hakukupa jina, alikuwa kusaidia kutoka hatima moja hadi nyingine. Hata wimbo mwenyewe unasema amenipa jina, Mungu wangu. Praise the living God.
Amen.
Alikuja kukusaidia wewe kufikia hatima yako tu, lakini shida inakujia mahala unakosa kuelewa ni mtu huyu wa muda mrefu, ni mtu huyu wa muda mfupi, na amekuja kufanya nini katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli kuna wanaume na wanawake ambao huenda akawa mchumba wako na ni destiny helper wako, akawa mke wako na ni destiny helper wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si yule unaona amekukujia wewe ukamwonea kwa umbali ukasema huyu huenda akawa mke mzuri, akawa bwana mzuri. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Akawa mke akawa bwana, lakini destiny helper. Maana ya destiny helper ni mtu ambaye anakusaidia kutoka level moja hadi level nyingine. Anakuja na act kama ngazi katika maisha yako. Praise the living God.
Amen.
Mstari wa 6.
Wa Zaburi 121. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Destiny helper wako akifika, jua halitakupiga, halitakupiga mchana ngo, na pia usiku mwezi hautakupiga, maana destiny helper wako amefika. Msaidizi wa hatima yako amefanya nini? Amefika. Akifika tu msaidizi wa hatima yako, jua limeisha, mwezi hauna tena kitu chochote mbele yako, malalamishi yote yameisha, mateso yameisha, kuhangaika kumeisha, kutaabika kumefanya nini? Kumeisha. Maana msaidizi wa hatima yako akija, jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakufanyia chochote usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msaidizi wa hatima yako huyu ni mtu aina gani? Yuko wapi msaidizi wa hatima yangu? Swali hilo lazima tujiulize. Naomba mmoja ajiulize pale, yuko wapi msaidizi wa hatima yangu? And you make that question personal, very personal. Bwana Yesu asifiwe. Jua limekupiga, umechakaa. Ni msaidizi gani huyo uko na yeye? Kuna watu wengine siku baada ya siku wamechakaa, jua limewapiga, usiku mwezi ndio huo uko na wao pia. Maana watu ambao wako na wao na wajaelewa kwamba ni hawa ni ma destiny helpers wangu ama si wao. Kwa hivyo jua linazidi kukuchanikisha, mwezi unazidi kukuchanikisha, maana mtu ambaye uko na yeye si msaidizi wa hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akituma msaidizi wa hatima yako, jua wakati wa mchana halipo tena. Mateso, kutaabika, kuhangaika, kukaukiwa hakupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 7 wa Zaburi 121. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atalinda destiny helper wako na mabaya yote, atamlinda na mabaya yote. You are a person who is going to lift you from one level to another. God is going to take care of that person in any way. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kwa hivyo usije ukalalamika ni hii na hii na hii, ni hujagundua destiny helper wangu amefika ama hajafika, na kama amefika ni wa muda mrefu ama ni wa muda mfupi, na destiny helper huyu wangu anatoka wapi, anakaa aje, anakuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako na uamini na mimi. Bwana na Mungu wetu, achia watu hao waende kwenye hatima zao. Baba huyu, mama huyu, kijana huyu, Mungu wa miungu, Bwana umesema kwamba hutalala wala hutasinzia, maana tunakuhitaji. Tunakuomba sana kwa muda mrefu, tupe msaidizi wetu. Tunahitaji destiny helpers, msaidizi wetu, mfadhili wetu, ili atufungue macho, ili atusaidie tuvuke hadi tufike ng'ambo ya pili. Baba, taarifa mbaya, roho zilizotangulia, viwanja vilivyojengwa, mitego iliyojengwa, tunaikataa katika jina la Yesu. Kama umeamini na mimi sema amen. Maombi haya ambayo umeinua mkono ukaamini ni kwamba Mungu akufungue macho ya ndani ili ukaweza kuelewa msaidizi wa hatima yako anatoka wapi, anakuja kufanya nini, amefika hajafika, anafananaje, ni wa muda mrefu, ni wa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba hivyo maana unaweza kuwa umetengenezewa taarifa mbaya, umenenewa taarifa mbaya, na taarifa hiyo ikutangulie kabla wewe, hadi wakati unapokutana na mtu ambaye atakusaidia ufikie hatima yako, mnakutana naye, unasikia mtu anakuambia, ah, ni wewe Bruno, oh, nitakupigia simu, nitakutafuta baadaye. Amekuja akusaidie, simu yako imewadia, ni leo, lakini anapokufikia Kwa sababu mabaya yashatengenezwa mbele yako, mnakutana na yeye, anakuona ni wewe, tutakutafuta baadaye, tutakupigiana simu. Badala wakati wako umefika akusaidie sasa hivi, kwa sababu mabaya yashapangwa, yakakutangulia, yakakufunika, hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. So we need to command our morning before the Lord. The Lord. Naongea na mmoja asubuhi ya leo. Naongea na mmoja asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe kwa ishara ya mkono. Tufungue kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians chapter 2 verse 18. Wathesalonike wa kwanza chapter number 2 mstari wa 18 unasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Look at that. Na shetani akafanya nini? Akatuzuia. Akatuzuia kabisa. Amekuvisha sanda, amekuvisha nguo ya giza, amekuzuia uonekane. Kwa mara ya kwanza Paulo alizuiliwa. Paulo alizuiliwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Watu huenda wakazuia, watu huenda wakazuia hatima ya maisha yako. Watu huenda wakazuia kazi ya hatima yako. Watu huenda wakazuia mume wa hatima yako. Watu huenda wakazuia mke wa hatima yako. Watu huenda wakazuia mfadhili wa hatima yako. Watu huenda wakazuia msaidizi wa hatima yako. Asubuhi ya leo watu huenda wakazuia mkopo wa hatima yako. Unaenda mahali unakopa pesa, unasema pesa hii nataka kuanzishia biashara, biashara hii nitapata pesa kiwango fulani, itanisaidia kutoka mahala pamoja hadi mahala pengine. Mkopo, your destiny helper inakuwa mkopo, lakini kwa sababu umetanguliwa na shetani, mtu anafanya mkopo huo haukusaidii, unabaki ni deni, haujalipa, haujakusaidia, unabakia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Destiny helpers huenda kawa mtu anayebomoa pia destiny yako, huenda kawa nani? Mtu. Lazima ujiulize, msaidizi wa hatima yangu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Your destiny helper is a person who connects you to the top, who connects you to the next height, who connects you to the next levels. Praise the living God. This is a point to note. Write down. Destiny helper akija, inafaa akupate na kibali. This is a point to note. Msaidizi wa hatima yako akija, lazima akupate una kibali. Una kibali. You have an acceptance from God. Asipate huko tu vile vile venye huko hivi. Akija utakuwa unatembea ndani ya giza kuoni. Siku yako ikiwadia kusaidiwa hauonekani, maana umekosa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mmoja asubuhi ya leo. Msaidizi wa hatima yako anakuja katika maisha yako, anapata wewe una roho ya kukataliwa, una nafsi ya kukataliwa, ndio maana usaidiwi. Utapata wengine wanatembea kwa njia huko wakipost, wakitembea ati mimi usicheze na mimi. Mimi nafanyanga wiring kwa State House. Fanyanga wiring kwa State House, najenga taa. Lakini alijenga tu mara moja. Mara moja. Ni kwa sababu hana kibali. Angekuwa na kibali angeandikwa kazi pale. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anapost kwa njia kabisa, mimi usinione hivi. Mimi natembea nchi na nchi, nchi na nchi, lakini akirudi nchi yake anaishi pale pale, hana kibali. Atatembea nchi na nchi, atatembea na walio na pesa, walio wakuu, walio na vyeo, lakini anabakia pale pale, hana nini? Kibali. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kokote na State House unafanya wiring. Huenda State House ikakuwa your destiny helper.
Huenda kutembea nchi kwa nchi na kukutana na watu wa vyeo vikuu, huenda wakawa destiny helpers wako, lakini umekosa nini? Kibali. Maisha yako yanabakia pale pale. Asubuhi ya leo, your destiny helper anapokuja akupate ukiwa na kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akupate ukiwa na kibali, ukiwa na acceptance from God. Akija anapata wewe una roho ya kukataliwa, unabakia pale pale tu. So you need divine favor. You need divine favor to sustain a position, to sustain your destiny helper, to maintain and withstand that person. You need divine favor. Unahitajika kibali cha Mungu. Wewe ukijifikiria sasa hivi mahali ulipo, ni wangapi wametimuliwa ofisini mwao? Wangapi wameachishwa kazi? Wengi. Kwa sababu gani? Wamekosa kibali. Wamekosa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Msaidizi wa hatima yako anakuunganisha na nafasi za ukuu, anakuunganisha na levels zingine. Bwana Yesu asifiwe. He or she connects you to the top. Ni mtu ambaye anaongeza hadhi ya maisha yako, asije akaja tu, akaja tu. Kwa mfano, huenda ukawa katika ndoa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, uko pale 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 pale, unazungukia pale pale. Unayeishi naye si msaidizi wa hatima yako, ndio maana unazungukia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msaidizi wa hatima yako akija, he or she connects you to the top, anaongeza hadhi, he adds the value of your life, hakuachii ubaki pale pale. Msaidizi wa hatima ni mtu ambaye anakusaidia ili upige hatua katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ili maisha yako yabadilike. When your destiny helper comes, declare today that you are going to grow from grass to grace to glory. Bwana Yesu asifiwe. You are going not to be a victim, but to be a victor. Say amen.
Amen.
You are going all the way from zero to be a hero. Say amen.
Amen.
Msaidizi wako wa hatima yako yuko wapi? Characteristics of a destiny helper. Points to note. Vigezo, sifa, characteristics of a destiny helper. Sifa za mtu ambaye anakusaidia ufikie hatima yako. Sifa ya kwanza, anakutoa chini anakupeleka juu. Sifa ya kwanza ndio hiyo. Ni mtu ambaye atakuja katika maisha yako na kutoe chini akupeleke wapi? Juu. Ukiwa unatembea na mtu wiki la kwanza, la pili, la tatu, mwezi, mwaka, lakini hakuna kitu ambacho anakusaidia, huyo is not your destiny helper. You are wasting time with that person. You are wasting time with that person. Mwanafunzi uko pale shuleni, ukatengeneza rafiki, haoni maana ya rafiki huyo, akwambii tukae hapa tusome, akwambii njia nzuri ya kufuata. That person is not your destiny helper. Ni mwangamizaji, atakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Destiny helper characteristic number 1, anakutoa chini anakupeleka vigezo vya juu, viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya pili, mara ulipo pale kuna vitu ambavyo vimekufa ndani yako. There are dead things in your body. Kuna vitu ambavyo vimekufa katika maisha yako. Msaidizi wa hatima yako akifika, sifa ya pili, anafufua vilivyokufa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. He speaks or she speaks life again in those things that are dead in you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho watu hawakujua wewe unakifanya, anafanya watu wanajua unafanya kitu hicho. Mwanadada mmoja kama binti Nancy akawa mwokaji wa mandazi, anaoka mandazi mazuri zaidi, na tukakaa na mtu ambaye anafanya kazi ofisini mahali, na mtu huyo amejua Nancy huoka mandazi mazuri sana, na amejua nikienda pale ofisini mahali nafanya kazi, na niseme kuna mwanadada mmoja ambaye anaoka Mandazi mazuri zaidi. Watu kutoka ofisini kule watainunua mandazi hayo ili Nancy naye afaidike. Kuna wale ambao wa aina hiyo hautamsikia akitamka aseme mwanadada huyu anaoka mandazi, hatatamka. That is not your destiny helper. Bwana Yesu asifiwe. Destiny helper ni yule atakuja ofisini aseme ninaye mwanadada mmoja anajua kuoka mandazi, na mandazi haya nikiwaletea mtayapenda. Kisha mwanadada Nancy akiwapelekea watafurahia, watanunua, atapata pesa, ataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu yule ambaye anafufua kitu ambacho kimekufa ndani yako. Uko na biashara lakini biashara yako haijulikani. Watu hawajui wewe ni msusi, watu hawajui wewe unashona, lakini kunaye ambaye anaweza akafufua kitu hicho ndani yako. That is your destiny helper, anayekifufua kilichokufa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapotembea maishani haya, tembea na mtu ambaye atafufua kitu ambacho kimekufa ndani yako, ndani yako. A good example ambayo mtumishi ametumia hapa, wakati tulikutana na yeye, kwa sababu yeye ni mtu ambaye amefanya kazi ya Mungu kwa miaka mingi, akiomba anaona what can happen in the future, akaona kuna future hapa. So what he did, alikuja akanishika mkono, akaniinua, akatembea na mimi, nikaona mwangaza. Destiny helper. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa mwingine apate, huyu jamaa nikimpa mwaka mmoja, huyu jamaa atakuwa mbele, anakusahau, anawachana na mambo yako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Your destiny helper, msaidizi wa hatima yako siku ya leo yuko wapi? Ni swali tutajijibu. Naongea na mmoja asubuhi ya leo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya tatu, akifika destiny helper wako, vizuizi vyote vinaondolewa. Vizuizi vyote vinaondolewa. All the blockages that have been put in your life are lifted, kwa sababu msaidizi wa hatima yako amefika. Praise the living God. Anakuja kuondoa vizuizi vyote katika maisha yako. Vizuizi vinaondoka. Unaanza kuona breakthroughs. Unaanza kuona mpenyo wa pesa, mpenyo wa afya, mpenyo wa afya, wa afya nzuri. Unaanza kuiona kwa sababu ya destiny helper amefanya nini? Amefika. Mtu ambaye utakutana na yeye na uendelee kunufaika, uendelee mateso, uendelee kuhangaika, is not your destiny helper. Destiny helper, sifa ya tatu, ni mtu ambaye anaondoa vizuizi katika maisha yako. Akisha kipatikana katika maisha yako, wewe unanawiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asije mtu akakuangamiza ukamwita destiny helper. Asije mtu akakutaabisha ukamwita destiny helper. Destiny helper wetu wa siku ya leo yuko wapi? Praise the living God. Naongea na mmoja.
Yes.
Ikawa toka uanze biashara miaka 5, biashara isongi, umebakia kibanda hicho, profit ya kila siku haioni, umebakia pale pale. Toka umoe binti fulani, toka umoe kijana fulani, umebakia pale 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 pale. Hauelewi maana ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Huyo si destiny helper. Huyo ni mwangamizaji. Huyo amekuja kukuangamiza. Praise the living God. Destiny helper anaondoa vizuizi katika maisha yako so that you start meeting breakthroughs, breakthroughs, breakthroughs. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya nne, your destiny helper fights for you. Anakupigania. He fights for you. Yaani kuna kipawa cha ulinzi ndani yake. Kuna kipawa cha ulinzi, anakulinda, anakupigania. Anafanya shetani asije akapata kipande chochote katika maisha yako. He blocks, anakataa shetani kipande cha dada huyu, kipande cha binti huyu, au kipati mo. He protects your territory. When your destiny helper comes, he protects your territory. Kuna destiny helper mwingine atakuja, atatengeneza mwanya katika territory yako Maji itaingia, floods itaingia, you will be swept away. But msaidizi wa hatima yako akifika, he protects your territory. Praise the living God.
Amen.
Naongea na mmoja asubuhi ya leo.
Yes.
Mahali umeketi pale, jiulize, tangu nipatana na rafiki huyu na dada huyu na mke huyu, naenda wapi? Niko sawa, siko sawa? Destiny helper ni mtu ambaye anakusaidia utoke viwango kimoja hadi kiwango kingine. Don't confuse yourself. Funguka macho. Tuende katika Biblia. Tufungue kitabu cha Exodus, Kutoka. Utatafuta muda, utasoma baadaye ukiwa peke yako, mlango wa 18 wote. Exodus 18, Kutoka 18. Utatafuta nafasi, ni story nzuri. Msaidizi wa hatima yangu yuko wapi? Katika kitabu cha Kutoka 18, Musa msaidizi wake alikuwa Jethro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jethro is the father-in-law wa Musa, wa Moses, ambaye alimzalia mke wake. Mke wake aliitwa nani? Mke wa Musa aliitwa nani? Zipora. Amen. Jethro babake Zipora, Zipora mke wa Musa. Musa msaidizi wa hatima yake alikuwa Jethro, babake mke wake. Ukisoma kitabu hicho chote, wakati Musa anatoka Israeli, Misri, akitembea na Wanaisraeli amewatoa katika mkono wa Farao, alikuwa peke yake. Huduma alikuwa anaifanya peke yake. Kama kuna makesi anajaji peke yake. Kama ni kuongoza anaongoza peke yake. Kama ni kulinda analinda peke yake. He was only one. Kwa hivyo inamaanisha alichoka sana kwa sababu ya kazi mingi. Bwana Yesu asifiwe. Musa alichoka zaidi, alikuwa na kazi mingi: kukata kesi, kuombea watu, kuongoza watu, kuwapa chakula, ni yeye tu. Wakati alipokuwa ametoka kwenye kichaka kile cha moto, amerudi na Jethro babake mkewe akasikia amerudi. Wakati Musa alikuwa ameondoka, Jethro alichukua mke wake Zipora na watoto wake wawili, Eliezer and Gershom, wale wawili watoto wake, akaenda nao. Lakini wakati Musa alirudi, nao Jethro akakuja kutembelea Musa. Kumwambia, nasikia habari zako, unaendelea vizuri, kwa sawa sawa, unafanya kazi ya Mungu, lakini unachoka sana. Kazi hizi unafanya peke yako. Sikia ushawishi ambao alimpa. Alimwambia, mimi nataka utengeneze kikosi cha wazee ambao watakusaidia kazi hii. Sema destiny helper.
Destiny helper.
Kwa sababu Musa alikuwa akichoka sana na kazi alizokuwa akifanya, na Jethro akajua mtu huyu na kazi mingi, huyu atafariki mapema huyu. Kwa hivyo Jethro alikuja kama msaidizi wa hatima yake, akamwambia chagua kikundi cha wazee kikusaidie kazi hili. Ukiendelea kumaliza ukurasa huo, basi Musa alifanya hivyo, akachagua wazee wakamsaidia kazi. Jethro alikuja kama msaidizi wa hatima ya Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka Musa alikuwa na kibali, kibali cha uongozi. Tumesema msaidizi wa hatima yako anapokuja lazima uwe na kibali. Musa alikuwa na kibali cha uongozi. Wakati Jethro msaidizi wa hatima yake alifika, alimwambia unaongoza vizuri, lakini unaongoza peke yako. Fanya hivi, fanya hivi, wakusaidie kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli utasoma utaona Musa alichagua wazee ambao walimsaidia kazi hiyo, na ikakuwa nzuri sana. Kwa hivyo mtu akija katika maisha yako na kuache jua likupige, na kuache mwezi ukupige, na kuache uzidi kuteseka. Umekaa na binti yako miaka 2, umekaa na mume wako miaka 5, jua linakupiga tu, ukawa shangaa, huyu ni msaidizi wa hatima yangu kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo lazima Jethro wetu akuje. Sema amen.
Amen.
Fungue kitabu cha Mwanzo 40.
Tutasoma. You note down, tutasoma baadaye. A very good story. Msaidizi wa hatma yangu. Joseph, Yusufu hajafanya chochote, akapelekwa wapi? Misri, gerezani. Yusufu ako Misri gerezani. Utashangaa kwamba destiny helper wake anampata akiwa pale gerezani. Wafanyikazi wawili wa Farao wanakosa kufuata amri za Farao. Farao anakasirika, anawapeleka wapi? Gerezani. Wanampata pale Yusufu. Yule aliyekuwa akilinda pale akawaunganisha wote pamoja watatu, wafanyikazi wawili wa Farao na Yusufu. Destiny helper. Na wafanyikazi hao wa Yusufu wa Farao, mmoja alikuwa mlinzi wa geti, mwingine alikuwa mwokaji, mpishi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ikawadia wakiwa pale gerezani, wafungwa hao wa Farao wakawa na ndoto, wakakosa kupata mtu ambaye atatafsiri ndoto yao. Musa akawasaidia wakatafsiri ndoto hizo, na alichotafsiri kilitendeka, kikafanyika. Ndoto yao ilikuwa kwamba siku moja ama baada ya siku tatu Farao atawaita tena warudishe kazi. Kwamba ukisoma utapata mmoja alikufa kwa sababu mmoja ndoto yake ilisema atakufa na mwingine atarudishwa kazi. Huyu mpishi alirudishwa kazi, huyu wa geti naye akanyongwa. Wanaojua story ya Farao akisema amesema. Sijui naweza fananisha Farao wa saa hii na nani hapa Kenya, msiseme, tutajua, tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akawasaidia kutafsiri ndoto yao. Wakati walirudishwa kazi, huyu ambaye ni mpishi unapata naye huku Farao akawa na ndoto, akakosa kupata mtu ambaye ataitafsiri, akakosa kabisa. Huyu mfanyikazi akamwambia, mkuu, kuna mtu ambaye anajua kutafsiri ndoto, nikuletee. Yusufu akaja akaambiwa ndoto, Yusufu akaitafsiri. Angalia tu, destiny helper anakupata ukiwa gerezani, anakupata ukiwa gerezani, anakutoa pale. Ukimaliza kitabu hicho cha Mwanzo 40, Yusufu alikuwa waziri mkuu, msimamizi mkuu wa nchi nzima, kwa sababu ya mwokaji, mpishi, destiny helper. Bwana Yesu asifiwe. Destiny helper wa Yusufu walipatana wapi? Gerezani. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 5. The entire verse. Naaman, mchungaji alituzungumzia Naaman wiki ambayo iliyopita. Naaman alikuwa mtu mkubwa sana. Ni mtu ungemshauri, utamwambia nini? Huwezi simama mbele yake. Angalia msichana ambaye alikuwa akifanya kazi nyumbani kwake, anamwambia, nina mtumishi wangu mmoja Elisha, yale ambayo anatenda ni makuu, na nimejua nikupatanisha na yeye, hii leprosy ambayo inakusumbua itaisha. Msichana huyo akampa ushauri. Naaman akafuata ushauri, akaenda kwa mtumishi Elisha. Elisha akampa ushauri, leprosy ikafanya nini? Ikapona. Destiny helper. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Destiny helper wako ni yule akija apate huko ndani ya leprosy, akuache pale, anakupa maelekezo utoke ndani ya leprosy, utoke katika mahangaiko na mateso hayo. Praise the living God. He or she leads you to the next level. Bwana Yesu asifiwe. Upele ukaisha. House girl. Usije ukamdharau mtu. Usije ukamdharau mtu. Destiny helper ni mwelekezaji tu, anakuelekeza. Si kwamba awe na pesa awe na mali akupe, anakuelekeza tu. Mwangalie Jethro akamwelekeza Musa. Mwangalie mpishi akamwelekeza nani? Farao. Mwangalie huyu mfanyikazi wa nyumba akamwelekeza nani? Naaman. Na ikawa. Angalia Mordekai na Esther. Esther alikuwa yatima.
Mjomba wake Mordekai akamsaidia Esther akawa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Destiny helper. Asubuhi ya leo usidharau mtu. Usidharau. Angalia wale wote, yule ambaye alisaidia Musa mtu tu wa kawaida, aliyemsaidia Yusufu mtu wa kawaida, aliyemsaidia Naamani mtu wa kawaida, watu wa kawaida tu. Sio lazima awe na pesa na mali na kila kitu ndipo akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, our destiny helper is going to be revealed. Say amen. Praise the living God. Tutamalizia na hii ya mwisho. Wafalme wa Pili, 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. Mwanamke Mshunami, the Shunammite woman. Mwanamke Mshunami, Biblia inakuambia kwamba alikuwa tajiri, alikuwa na mali, akawa na pesa, akawa na ushawishi, akawa na kila kitu, lakini alikosa kimoja. Alikosa kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtumishi Elisha akawa anatembea huko, wanakula, wanakaribishwa. Siku moja ikafika, wametembea pale, mtumishi Elisha huyu akiwa na mfanyikazi wake Gehazi, wakaulizana pale, huyu mama kuna kila kitu, lakini sijui tutamsaidia vipi. Kwa sababu gani? Mama huyu aliangalia mtumishi Elisha akaona hana nyumba, hana chakula, akampa chakula na akamjengea nyumba, akamjengea nyumba. Look at that. Si rahisi mtu akujengee nyumba. Ni rahisi mtu akujengee nyumba? Si rahisi. Sacrifice, akamjengea nyumba. Elisha, mtumishi Elisha alipomtembelea siku moja ukiwa na Gehazi, wakamuuliza mama huyu, the Shunammite woman, amenijengea nyumba, amejengea Mungu nyumba, mtampa nini? Gehazi naye akamwambia, sijui Gehazi ni nani hapa. Gehazi akamwambia, hujui tafsiri, kipapasa papasa macho hivi. Tumeingia hapa tukatoka, tumekula, tukafanya nini? Sijawahi ona mtoto. Angalia Gehazi. Sijawahi ona mtoto. I guess Gehazi ni mmoja wa rafiki wangu. Sijaona mtoto. Aha, destiny helper. Gehazi alipomwambia Elisha hivyo, Elisha alifungua utumbo wa huyo mama na akamtabiria kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na mama huyo akapata mtoto, destiny helper. Panapo kwamba mwanamke Mshunami yule alikuwa na kila kitu, pesa na magari na nyumba na kila kitu, lakini alikosa mtoto, akalia sana kwa Mungu. Lakini siku moja mtumishi Eliya, destiny helper wake, akafika, akamnenea, akapata mtoto. Na ukimaliza kitabu hii, verse, chapter hiyo yote, mtoto huyo akazaliwa na kisha akakufa. Alipokufa, mwanamke Mshunami akauliza, ulinidanganya tu, mambo ambayo ulisema hayajafanyika. Mtumishi Elisha hakutaka hivyo. Alituma na wafanyikazi, endeni mkaponye mtoto. Wafanyikazi walishindwa, maana they are not the destiny helpers to the Shunammite woman. Wakati Elisha mwenyewe alinyanyuka kwa kiti chake akaenda pale, akamsha mtoto yule, akampa pumzi tena. Sema destiny helper. Bwana Yesu asifiwe. Mwokaji wa mikate. Kujenga, unajengea Mungu. Sacrifice ambayo unatolea Mungu, unasema namtumia destiny helper wake sasa hivi amfikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoto yule alipokufa, Elisha alisema hapana, lazima akaenda akamfufua. Akamfufua, maana Elisha alikuwa destiny helper wa mama yule. Bwana Yesu asifiwe. Elisha anamfufua mtoto huyo. Asubuhi ya leo, ni kitu gani kimekufa katika maisha yako? Ni kitu gani kimekufa katika maisha yako? Destiny helper wako kupitia sadaka ambayo utaipeleka kwa Mungu atafanya kizaliwe tena. Ni kitu gani ambacho kimekufa katika maisha yako? Kupitia kwa sadaka ya ujenzi ya mwanamke Mshunami, Mungu ataitumia na akifufue tena, akipe uhai tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.
I want us to do a prophetic thing, a very prophetic thing, that msaidizi wa hatima yetu yuko wapi? Msaidizi wa hatima yetu yuko wapi? Nataka chochote uko nacho. We want to make it prophetic. Ikiwa ni pesa unayo, ikiwa ni Biblia unayo, nataka kitu chochote ambacho utakipa kwa madhabahu ya Mungu, ukimwambia Mungu kitu hiki nakitoa kama sadaka ya ujenzi kwa madhabahu yako, na uniitie my destiny helper siku ya leo. Kitoe. Anything you have in your hand, na utaiachilia kwa madhabahu ya Mungu. Sadaka yako. Sio wakati wa kutoa sadaka sasa hivi. Kitu ulicho nacho kitoe, weke kwa mkono hivi. Useme hiki nakipeana kwa madhabahu asubuhi ya leo, na kitafanya Mungu aniletee my destiny